Mara ya pili linatokea, na linatokea kwenye mazingira ya ajabu kabisa, na linatokea mara ya mwanzo lilitokea kama saa 7:30 usiku kwenda saa 8. Nilikuwa na swali, nimemaliza kuswali, nikaanza kusikia kishindo. Natoka naenda chumbani kwa watoto wangu, ndo nikapishana na mtu korido, baadaye yule mtu akaingia chumbani kwangu. Kwa hiyo alhamdulillah nikawahi kujificha na wanangu, tukakaa chumba ambacho wako watoto wangu, na chini nilikuwa na wageni. Kwa hiyo wale watu wakawapulizia dawa wale wageni, lakini baadaye mi nikajificha. Kwa hiyo alhamdulillah hawakuweza kutufanya kitu chochote. Tukaripoti polisi na nilipiga simu polisi, wakaja kama saa 11 hivi. Walipokuja wakatupa ushirikiano, lakini ile kesi sikuona kuendelea mahali. Kwa hiyo tumekaa kimya, tukajua limepita. Lakini cha ajabu, juzi majira ya saa 8 usiku nilikuwa niko kwenye msala na sali, nikaanza kusikia kama mtu anakoki bastola zile. Sasa sikukata swala, nikaendelea kuswali. Nilipomaliza nimekaa chini navuta uradi, nasikia tena, ikabidi ninyanyuke nichungulie dirishani. Nilipochungulia ndo nikaona gari za polisi, gari tatu na polisi wengi, wapo FFU, wapo polisi wamevaa nguo za kiraia, wapo JKU ambao ndo wanalinda hapa, lakini wapo na wengine zaidi. Kwa hiyo baada ya kuuliza ambao walikuwa wanalinda siku ile, ndo wakanambia wameingia watu ambao mmoja ameshika silaha, it means pengine bunduki, ameshika silaha na mwingine ameshika kamba. Kwa hiyo direct wakenda kule ambako kwenye kibanda cha walinzi. Walipofika kule kwa walinzi, bahati nzuri walinzi wakati wanaingia wanawaona wao, wakawahi kujificha. Sasa walipowaona wao wamejificha hivyo, wao wakaenda kule kwa kuwatafuta walinzi. Mmoja amevaa koti, ana nabuti tayari ameshika kitu hivi, na yule mwingine ana kamba. Sasa bahati nzuri, cha kushukuru Allah, umeme ukakatika. Ulipokatika tena wakakosana, wale hawajawaona na wale hawajaona, kwa hiyo hawakuonana. Lakini ninavyohisi kama walikuja mara ya kwanza, wakaja mara ya pili, kama hakuna lolote litakaloendelea, na mara ya tatu itatokea. Mimi hapa nina watoto wadogo na muda mwingi niko na wanangu. Cha kumshukuru Mungu, mara ya kwanza hawakunipata, mara ya pili hawakunipata. Lengo lao kwa kweli silijui. Walipoingia mara ya kwanza, kuna vitu vya kuiba vingi, kuna vitu vya kuchukua kama ni wezi wa kawaida. Wangeweza kuchukua, wangeweza kuiba, lakini hawakuiba, hawakufanya lolote. Maana yake kuwa hawataki kitu, wanataka mtu labda. Kwa hiyo sijui mara ya tatu watafanya nini. Kwa hiyo hayo ndio yalionitokea. Leo nipo, kesho sipo, nitaacha watoto peke yao. Watoto wamekuwa na hofu, hawezi kukaa ndani peke yao. Kwa hiyo sikijui kitu gani na sijui nini. Na hili tukio mara ya mwanzo tuliliripoti polisi vizuri, walikuja wao hapa kunichukua maelezo. Kwa hiyo Allahu yaalam kinachoendelea, Allah ndo anajua zaidi.